Ya asili katika maeneo ambayo wanaishi. Tuungane na Asher Chilewa akiwa anafafanua zaidi kwenye ripoti ifuatayo.
Kamati ya hifadhi ya misitu ya kijiji cha Nanjirinji A kinachotajwa kuwa mnufaika mkubwa wa uhifadhi wa misitu imepokea wadau wa misitu na mazingira kutokea mkoa wa Pwani.
Tumekuja leo kujifunza zaidi kupitia kamati zile za maliasili, wameweza kufanya nini katika utunzaji wa misitu na pia wamenufaika vipi na utunzaji wa misitu.
Anasema sababu ya kutembelea Nanjirinji ni kwa vile shughuli wanazofanya zinafanana. Wao wanatekeleza mradi jumuishi wa kuhifadhi misitu na kuboresha mnyororo wa thamani wa mkaa wakiongozwa na TATEDO na kufadhiliwa na Umoja wa Ulaya kupitia Wizara ya Fedha ya hapa nchini.
Tunafanya shughuli mbalimbali ikiwemo kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi katika vijiji ambavyo vipo katika halmashauri tajwa, lakini pia tunaandaa mipango ya usimamizi wa misitu. Pia tunahamasisha jamii kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kujiongezea kipato ikiwemo ufugaji wa nyuki.
Kijiji cha Nanjirinji kina misitu miwili ambayo mapato yake huinufaisha jamii.
Mradi wa kwanza kujenga soko pale lenye thamani karibu ya milioni 20. Ofisi yetu ilikuwa chakavu, tukaweza kujenga ofisi ile pale. Sekondari tumejenga, tukaanzisha kujenga shule kule. Wanafunzi wetu miaka 3 tumewanunulia uniformu. Kule hospitali vifaa ambavyo watu walikuwa wanalalia kule ni dhaifu, kanunua magodoro 18, shuka 36 kila kitanda, shuka 2.
Baada ya kuona watoto wetu wanapata shida kwenda kusoma mbali na kiu na uwezo wa kulipia bweni mgumu, kwa hiyo tulichokiona kutokana na fedha tunazozipata kupitia rasilimali za misitu, tukaona tujenge sekondari hapa hapa kijijini kwetu ili tuweze kupunguza dhahama ambayo tuko nayo.
Ruzuku kwa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza kwenda yani shule ya sekondari, wanafunzi 306 katika miaka 3 ilitumika shilingi milioni 30 laki 6. Ujenzi wa uzio wa gesti ya kijiji shilingi milioni 4 na laki 6.
Tunapokuwa na doria za kwenye kalenda, na maana kwamba tunajua tunakwenda wapi, msitu gani, watakao kwenda akina nani, ili waende wakamilishe doria yao kama kalenda ilivyosema.
Baada ya ziara hii ya mafunzo, wadau hawa kutoka halmashauri za Kisarawe, Mkuranga, Kibiti na Rufiji wamejifunza nini?
Wamekuwa na uelewa mkubwa, lakini pia wamekuwa na utayari wa kuhifadhi misitu, kudhibiti ile msitu wao kwa wale wavamiaji wa msitu.
Nimejifunza kwamba misitu ya vijiji ihifadhiwe. Kwa hiyo tulichukulia wazo hili twende katika vijiji vyetu tukaombe maeneo yaliyopo wazi yaongezwe yawe katika msitu wa hifadhi ili tuweze kupata tija.
Asheri Chilewa, TBC, Lindi.
Naam, taarifa ya Asher Chilewa kutoka Nanjirinji huko Lindi kwenye kutazama yale ambayo yanaendelea kuhamasishwa hasa kwenye utunzaji wa mazingira na sio tu mazingira bali ile misitu ya asili, kwa sababu tukishaanza kupanda, tukishaanza kuhangaika nayo, maanake inakuwa si asili tena.
Hakika sana. Hakika ni miongoni mwa vijiji ambavyo vimenufaika, mwenyekiti, na mpango wa matumizi bora ya ardhi, lakini pia kwenye uuzaji wa gesi carbon walipata zaidi ya bilioni, nakumbuka miaka ile ya zamani.
Ndio.
Shafika pale pana mazingira mazuri, mandhari nzuri kabisa Nanjirinji A pale Lindi. Sawa
Sawa, nimekamilisha hivyo.
sawa, mwenyekiti, turejee hapa jijini Dar es Salaam baada ya kutoka pale Kilwa kule mkoani.